Bwana, sasa tumeshindikanika. Yaani ukimwona mtu bado anabisha, afungwe kamba za katani akapimwe akili. Hey, yaani ukimwona mtu bado anabisha, mfunge kamba za katani akapimwe akili.
Nipe ukwaju kidogo.
Baba we, baba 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 wewe. Kuna watu wanajaribu kuibipu Yanga. Sasa si tuko fulu Masinola tunaamua kuwapigia tu. Tukamwambia dogo, huo mpira unaocheza yaani ni sawa sana kumbi kumbi, kumbi kumbi anavotoka kwenye shimo. Baba akikutana na vinyanyambo huko juu kwa anajisevia tu. Ndio kilichofanyika leo. Tunaona alikuwa anatumia miguvu mingi. Mimi natumia mpira wa chini. Ule unaitwa snake ball. Nikishaona snake ball wewe bwana unakuja kama wangu wangu hivi na kuletea pira linaitwa kifulu fumbi. Yaani kikupigia ile pira kifulu fumbi muonani huko uwanjani babake. Hey, na hizi salamu sasa zitakuwa zimemfikia yule Mwarabu. Yule Mwarabu nitamuuliza siku ya Jumapili alinifungaje chuma mbili. Hakika nitakwenda kumnyoa mpaka nywele siku hiyo. Nitamnyoa mpaka unyayo siku hiyo. Nimesema hizi salamu zimewafikia. Si unaona huyu alijua kabisa ananifunga mimi kitu kipindi cha kwanza, akajua kabisa tukashamaliza kazi. Siku zote mtoto atabaki kuwa na mtoto. Tuliwaambia nyembe hii isipokunyoa huku juu basi tunageuza inakukatia tena upande wa pili. Hey, ndugu yangu. Hey, nafikiri sasa salamu zitakuwa zimewafikia wale watoto wa Mudi, wale watoto wa Mudi wenye tabia, na nyinyi mwe mnawakanya. Waambieni TFF, mchezaji akiwa kwenye klabu amefariki, timu inavyoomboleza basi ile timu husika ipelekeni hata mbele huko. Lakini haiwezekani. Mimi napinga kabisa, haiwezekani. Mtibwa amefiwa juzi juzi jamani, hata wiki mbili bado. Mwisho siku mnaenda kuwakaribisha cheza na watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi hawa wanaenda kuwapiga afiwa, mwisho siku wanapiga mitaa, wanapita mitaa wanatupigia, yani kapiga kule wafiwa kule. Mwisho siku hivi, wewe kwa mfano hivi wale Mtibwa wangeshinda, wangesherekea siku ile, wangekuwa na mkufuru Mungu. Na ndio maana kaamua, ndio maana hata wachezaji wao ukiangalia, yani walikuwa wanacheza ukiwa tu kia Mungu, wana mwezi nani mchezaji wao, lakini wale watoto wa Mudi wale simbilisi walaji, nakwambia malipo ambao wamepiga afiwa jana pale Morogoro, hakika mwezi wa 4 na kwenda kumnyoa mpaka unyayo siku hiyo mimi.
Watoto wa Mudi hao.
Wale simbilisi wana dhambi kubwa sana. Haiwezekani ukute watu wameweka shavu, wanalia, wanaomboleza. Sheria inasema mtu akiwa kwenye msiba basi zipite hata siku 40. Hey, lakini wewe mtu hata wiki mbili, yani maskini wa Mungu, hata udongo ule kwenye kabla hujabonyea bonyea, unaenda unapiga makofi, una makofi wafiwa. Yani ilitakiwa simbilisi afungiwe, kaenda kapiga afiwa. Sasa tunaniona mimi nimekuja nimempiga mtu aliyochangamka Geita, tunaona hivyo mchangamkia Geita. Hey, nimempiga mtu aliyochangamka ambaye hana mawazo. Napiga mtu ambaye hana mawazo, napiga mtu ambaye amekuja kuchukua pointi 3. Huyo ndo wazi yangu mimi. Nina pila linaitwa Blockbuster One Missile. Unaona zile Blockbuster One Missile. Sinaga mbamba mimi. Sasa wale waambie, wale mamba waambie. Hiyo style yao ya kuja wanasema anapunguza tulipojaza sisi, na sisi tumekuja na style wakipunguza sisi tunajaza. Twende hivyo hivyo. Wakipunguza sisi tunajaza. Alafu twende sasa mpaka mwisho wa msimu. Na hisi mpaka hapo nimesikia jana wakati wameshinda kule. Wanasema kwamba wanafukuza mwizi kimya kimya. Sasa naambia mwizi huyu baba, speed anaokwenda nao 180 mpaka kwenye kona analala sha. Hey, sasa hivi tunaambia kwa spidi hii wakiiga wanakwambia fata upotee, fata umie, fata ufe. Mpaka sasa wasindikizaji ashajulikana bwana, mimi ndo bingwa ndani ya nchi rafiki yangu. Sina mbambamba mimi. Nimebakiza mechi moja tu, tarehe 2 na kwenda kumnyoa yule nani mwaya yule. Natangaza ubingwa hapo hapo. Mimi sina mbambamba ndugu yangu. Hii ni salamu sasa muoni sasa sijui muoni yule Mwarabu yule. Sasa salamu hizi zimemfikia kwamba akijaribu kutikisa ule mzinga nyuki yule na kwenda na mpira unaitwa pira kifulu fumbi. Nitakuja kumdondosha pira kifulu fumbi. Nakwambia Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote siku ya Jumapili. Mwarabu yule, Mwarabu alonipiga risasi, mimi ni askari ndugu yangu, nilojeruhiwa. Sasa nimewaishwa hospitalini, nimepona. Sasa nawahi msituni, nakuja kutamaki katika msitu huu. Mwarabu huyu huyu alonidunda nani risasi mbili. Hakika siku hiyo Mwarabu akia Mungu atanieleza ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika na kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake. Nitamkunguta, nitamgaragaza na pila inaitwa parakatakatumba.
Bwana, Jana bwana tumemshuhudia mwamba kweli kweli, Jean Baleke amefunga goli 3 miguu ya bajaji, na hivi tunavyozungumza ameingia katika dirisha dogo la usajili na ana magoli 5.
Bwana mimi nimetoka kuongea hapa. Baleke jana kakutana na wafiwa. Kakutana na wafiwa. Hivi tangia Baleke afike. Tangia afike ashawahi kuchukua mpira wa TFF. Kakutana na wafiwa, wapo kwenye maombolezo, kafika. Yaani yule hajachukua mpira wa TFF. Yule kaenda kachukua mpira wa wafiwa. Kwa wale bado na majozi. Sasa kama uamini, subiria sasa mwezi wa 4 tarehe 16 ninavyokwenda kunyanyua ndoko mara ya pili mfululizo. Si unajua makombe nabebega mimi. Golden Danifu, unajua Golden Danifu maana yake nini? Madhahabu matupu mle. Sasa huyo Baleke huyo, siku hiyo nimekwambia nitamchangamkia Baleke kia Mungu. Yaani nitamuonyesha show kibabe. Si nilivyokueleza, nina pila linaitwa Blockbuster One Misery. Nina pila linaitwa Snake Ball. Nina pila linaitwa Kifuru Fumbi. Nimekwambia nitamuonyesha siku hiyo mimi nakwambia.
Bado Kichina.
Hey, vipi bana wewe?
Bado Kichina.
Okay.
Kichina bado Kichina.
Tutoke huko sasa turudi huko kwenye michuano ya kimataifa. Leo hii umemaliza hapo dhidi ya Geita Gold. Unaenda kucheza dhidi ya Monastir. Tutarajie ulivyomchangamkia Geita, utaenda kumchangamkia Mwarabu na mchezo unachezwa saa 1.
Yaani wewe unapenda nini? Narudia kama tangazo la vifo. Narudia tena nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania. Naiona ngumi. Hii ngumi naiona hii inaitwa furufunzi. Sasa nimekwambia mimi ni askari nilopigwa risasi, nimewaishwa hospitalini, risasi limetolewa, nimerudi msituni. Eh bwana, Mwarabu huyu hapa na nitamuuliza pale, wewe ndio ulionipiga chuma mbili kule? Ndio. Unakumbuka ulinijeruhi? Ndio. Sasa mimi nimetolewa risasi, nimepona, kaa ubaki, twende Benjamin Mkapa. Pale kuna makaburi mengi. Kuna juzi juzi nimeliua jitu pale. Tipi Mazembe kafa pale. Unaona yule ile ni Bamako kafa pale. Sasa huyu Mwarabu atakuja ule udongo ule wa Tipi Mazembe na Bamako bado hujateremka hujabonyea. Kwa hiyo nitamwambia unataka kukaa ubavuni mwa hawa Bamako, unataka kukaa ubavuni mwa hawa Tipi Mazembe, na uchague futi kabisa. Unataka la futi 5, futi 6, futi 7 au unataka futi gani? Nimekwambia huko aliko anakuja mama mama na wewe seka. Na sija akaja kiwangu wangu akarudi kinyume nyume kama Simbilisi. Simbilisi juzi juzi tunaona alivyokuja nani kinyume nyume pale. Akijua wale jamaa walivyoona Simbilisi anakuja kinyume nyume wakasema tak fuck bill, tak bill. Baba kala kibajaji pale. Vipi bana wewe?
Kumbe unawatania, ngoja nikuulize sasa, wanaenda kucheza dhidi ya Horoya. Unaona wanafuzu?
Nani?
Wapinzani wako.
Simbilisi kwa mpira wala chupili chupili. Kwa ule mpira wala chupili chupili tunawaomba kafu tena ikiwezekana walete na viela. Wale Simbilisi wana mpira cha kubanga cha kubanga, wana mpira wa ile wa vigoli vya offside. Wao hujaona kigoli cha offside alichokifunga nani yule aliyofunga kigoli cha offside yule Chama. Kigoli cha offside zaidi kabisa mpaka marefarina nani walitaka kupigana ngumi kwamba mimi nimesema mpira wa offside urudi kwa golikipa, unasema kati, why this is, mpaka mzungu mmoja nimeingia kwenye insa alisema what is this is a Simbilisi goal no offside. Yes. Hey.